Maafisa kutoka tume ya kupambana na ufisadi tawi la Isiolo EACC walikuwa na wakati mgumu kuwatuliza vijana waliofika kwenye ofisi hizi kutaka kujua kesi iliyokuwa inahusishwa na uwanja wa michezo wa Isiolo imefikia wapi.
Mwenye alikuja kuwakilisha vijana hapa ilikuwa ni mimi, nilikuja na nilikwambia mimi ni youth representative wa Isiolo County football vijana FKF. So swali yetu ni kwa sababu swali yetu ni rahisi sana. Sisi ile kitu tumekuja hapa EACC ni kuhusu ile kesi ya stadium, na hii stadium since 2019 mpaka saa hii kwa mwaka 7 hii stadium imesimamishwa, na sisi wakati tulienda kwa hii county government tuliambiwa hiyo kesi iko kwa EACC na stadium imesimamishwa, sisi tusiingilie ndani mpaka hii stadium hiyo kesi itatuliwe. So jana wakati tulikuja hapa tulikueleza hiyo mambo, na nadhani hii county government ya saa hii walisema kuna pesa hata waliweka kwa hiyo stadium almost 300 million. Tunataka kujua ni kweli, tunataka kujua ni kweli hiyo 300 million iliongezwa ama la, na hiyo last regime hiyo kesi inaendelea na imefika wapi mpaka sasa?
15 years, sababu ni serikali tatu imepita, hii uwanja iko imetengewa pesa. ACC, mmechukua hatua gani mpaka saa hizi? Kwa sababu hiyo uwanja iko na 15 years. 15 years down the line. Na pesa inatengwa kila mwaka, wanatenga pesa, wanasema wana renovate hiyo uwanja. Mwisho walisema uwanja iko na kesi, hatuwezani kuendelea nao. Baada wameweka pesa yao, wameweka pesa yetu kwa tumbo.
Send us where you want us to send us right now, either to the county commissioner. But sisi tunajua the ball stops with the EACC. It is 7 years mkubwa. Relax. It is 7 years. No any investigation yenye. It only takes 2 days or a week to finish this investigation. But as for you, it has taken 7 years. Hiyo ni moja. Ya pili. Wewe.
Kila ward bila ward mbili. 10 million ward mbili ya Wabera na Wabula Pesa. Mpaka saa hizi haijafanya kazi, na sehemu zingine walitengea 10, 2 million, 2 million. Kwa hivyo hiyo pesa ifuatiliwe, tujue hiyo pesa imeenda wapi. Na ni ya renovation all the fields. Bula Pesa ward 10 million, Wabera ward 10 million, Ngaremara 2 million, na the other ward zingine zote 2 million, 2 million, the other 8 2 million, 2 million. Na hiyo mbili ijaze 10 ndio 10 million, 10 million. Asante sana.
Tumeendelea mauchunguzi na tuko ukingoni kumaliza. Tumeelewana? Sijui kama mwenye anasema ni uongo anataka kuja kuangalia file, asome file. So tukubali tu that iko hivyo.
Tafadhali simtulie bana, try to listen please.
Otherwise we cannot do our work. Mkikuja mseme hatujafanya na tunafanya, then kazi yetu ni gani tunafanya?
Matan.
Allow us to do our work, tunaendelea kuifanya na itamalizika hivi punde. Na mambo ngine huyu kiongozi wenu alisema kuhusu county, hiyo muulize tu county. Kama wamesema walipewa pesa, wao ndio watajibu hiyo. Sawa sawa, kama walipewa pesa wao watajibu. Kama hawajaendelea stadium, wao wacha wawajibu ni sababu gani. Sio sisi tunaendelea na investigations. Stadium iendelee kujengwa, kuna the county government inafanya hiyo kazi. Usiniulize mbona haijamanya.
Kwa hivyo hakuna kesi.
Sisi tuna investigate. Sawa sawa. Ametoa complaint ya 10 million, 10 million. Hiyo ni complaint mzuri. Ningependa ukuje kwa ofisi yetu utuandikishie, utupatie more details kati ya hizo wards ni gani hizo na zilipewa mwaka gani. We have our process. Kuna venye tunachukua complaint za wananchi na tunazifuatilia.
Nikiripotia Kamachu TV, niite ripota 001 Wajumbe Kamachu.